Kama Chama cha Mapinduzi tukufikishie salamu za mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Alitupa salamu jana, alikuwa anamaliza ziara mkoa wa Mwanza, tukamweleza kwamba leo tutashiriki kwenye mazishi. Anakupa salamu sana na tutafikisha rambirambi zake kwako. Pia nifikishe salamu za katibu mkuu wa chama ambaye alipata nafasi ya kuja kwa kifupi hapa kukusalimia, naye Dr. Emmanuel Nchimbi anarudia tena kutoa salamu za rambirambi kwa familia. Kama ambavyo baba mchungaji na maneno mengine yametajwa kutoka kwenye vitabu vitakatifu, na sisi wana CCM tunakupa pole sana, ingawa hata sisi bado hatujaelewa sana fumbo hili, na tunashukuru Mungu tu kwamba alitupa zawadi ya ndugu yetu Mobutu Malima ambaye tumekaa naye, mimi nimemfahamu tokea mwaka 97 akiwa mwenyekiti wa wilaya wa vijana, na tumefanya naye kazi mpaka leo tumekuwa watu wazima, na tulikuwa naye makao makuu. Siku ya kwanza tumesikia hajisikii vizuri, yuko hospitali. Siku ya pili wengine tulichelewa kupata taarifa, tukapata taarifa ya kifo chake. Tulisikitika sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa yote. Mimi vile vile nimetoka kumpoteza baba yangu mzazi, na mimi niko Mwanza hapa, tulimzika kijijini huko Ilemela, na bado masikitiko, nilikuwa najitafakari, lakini leo nikasema hawa watoto wetu, kama mimi nilikuwa najitafakari na yule mzee kaondoka na miaka 85, nikawa nafikiria sana watoto hao. Mimi shemeji yetu, tukupe moyo, sisi kama chama tutahakikisha kwamba tuko na wewe wakati wote, na kama kuna lolote la kutushirikisha basi utushirikishe. Kama ilivyosemwa hapa, Malima aliacha alama katikati yetu, ndio maana unaona tumewawakilisha wenzetu, na hakuna jambo linaweza kutushinda